Changamoto kuu tano ambazo naziona katika kufanya biashara mtandaoni. So guys, today nataka nizielezee moja baada ya nyingine from my experience ya kufanya biashara mtandaoni. For the meantime, tutakuwa tuna unbox hizi product from Alibaba and so you guys, karibuni sana kwenye programu yetu ya kuagiza bidhaa kutoka China. Tuna darasa ambalo tomorrow linaanza, so usimisi hii offer ya kesho. Jambo la kwanza ni competition. Jamani, kwenye mitandao ya kijamii sio wewe mwenyewe utakaye unauza hiyo bidhaa unaoiuza, so kila mtu atakuwa, yani watu ni wengi wanafanya kitu ambacho unakifanya wewe. Kwa hiyo competition iko kubwa sana, yani ushindani ni mkubwa sana kwenye biashara za mitandaoni. So you need to be like more creative. Unabidi uhakikishe kwamba una stand out na watu wengine, yani unaweza kucompete, bidhaa yako nzuri, bei yako nzuri na quality yako ni nzuri. Customer care ni jambo la msingi zaidi linaweza kumfanya mteja wako arudi tena. Na guys, hii ni ile chupa ambayo supplier wetu alisahau kuituma kwenye ile bag. Kwa hiyo kama ni followers wangu hapo utaona kwamba tuliletewa order ambayo ilikuwa iko incomplete. Guys, Alibaba supplier huwa wanafix kila kitu ambacho kimeenda mistake, so haya mambo yanatokea. Changamoto ya pili ambayo naiona kwenye kufanya biashara mtandaoni jamani ni digital market. Digital marketing ni ile kufanya jinsi gani ya kutangaza bidhaa zako au biashara yako kwenye mitandao ya kijamii. So you need to know how to create content zako ambazo zitaweza kuattract ideal customer, yani watu ambao ni wateja wako sahihi. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana kuzingatia kwa wewe ambao unafanya biashara mtandaoni, unatangaza biashara yako au unatoa service yako kwenye mitandao ya kijamii. Hakikisha kwamba unaweza ku nini content zako ziko kwenye search engine optimization SEO, yani kwamba like you are on the right track kutarget wateja wako sahihi. So I taking a lot of time kujifunza namna gani ya kutarget wateja wangu. Anyway guys, hii ni another order from Alibaba, nayo inaona ilikuwa packed vibaya. Hizi ni shampoo au ni product kwa ajili ya nywele and naona kwamba ilikuwa ina tatizo kidogo, iliwekwa vibaya na hisi imebinyika. So hizi ni mambo ambayo zinatokea kwenye orders Alibaba. And changamoto ya tatu ambayo ninaiona ni changamoto ambayo ni kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni swala la customer trust. Yani ikimaanisha customer trust ni ile mteja kukuamini wewe ambaye ndo unauza bidhaa yako, ndo unaanza biashara yako, hatukujui, yani like the situation inakuwa kwamba like mtu anakutumia vipi pesa wakati hakujui. Kwa hiyo hii ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo wewe kama mfanyabiashara you need to make sure kwamba unaweza kuwafanya wafuasi wako wakuamini kwenye kile kitu unachokifanya, ili hata kama yuko mbali aweze kutumia hela na awe na amani kwamba mzigo wake utafika, na uwe responsible endapo anything ambacho kita go wrong. Kwa hiyo it's better, hiyo ni changamoto kubwa sana kumfanya mtu akuamini. You know guys, pesa bwana we, hey. Yeah, kwa hiyo unatakiwa ufahamu hilo swala na ujue jinsi gani unataka kulikabiliana nalo kwenye hii huo upande wa wateja wako kukuamini. Okay, and another problem ambayo kabla sijaenda kwenye another problem, hizi ni product ambazo unaweza kuagiza kutoka Alibaba. Jamani, chochote kile unaagiza, mafuta, everything you need kwenye test yako. Hapa ni mafuta sijui ya tangawizi, yako na sijui onion and like a lot of stuff guys, sikuyapiga picha vizuri but unaweza ukaagiza chochote kile kutoka Alibaba. And naomba niongelee changamoto ya nne ambayo ni ngumu zaidi tena na sana, ambayo inatukwamisha sana wafanyabiashara mtandaoni, but na wao wanaotukwamisha nao ni wafanyabiashara. So I really don't know how to fix this, but yeah, for me on my side I'm trying my best to make sure kwamba like mizigo ya wateja wangu inafika and na pia mimi mizigo ambayo ninaiagiza, mfano kama hii hapa tunayo unbox, inafika kwa wakati, inafika kwa usalama. So and hichi ni kitu sio cha kufahamu kwa haraka, yani kwenye swala la logistic and shipping, ni kitu ambacho huwezi kusema kwamba like utaingia kwenye biashara tu na kupata exact people wa kufanya na kusafirishia mizigo. Utafanya biashara na watu wengi but you'll get the right person ambaye atakufanyia. For me it take me almost mwaka mmoja kupata right shipping, yani njia ambayo nina uhakika nayo, nina amani nayo kuagiza mizigo yangu ikafika kwa amani, yani kwa usalama, na pia nikaweza kuwatumia wateja wangu mizigo ikafika kwa usalama. Kwa hiyo it's better guys ku make sure kwamba unafanya research ya kutosha kwenye swala la logistic and shipping ili kuepuka Gharama zisiwe kubwa za usafiri. Yes, maanake kama ni mfanyabiashara ili upate faida nzuri, inabidi ujaribu uwezavyo ku minimize cost iwezekanavyo. Anyway guys, hii mashine ni ile ya kufanya research, kufanya survey ya eneo ambapo unataka kuchimba kisima. Okay? And ilikuwa inanitoa ushamba sana, so I had to open it to see kama ni nini kilichomo humo ndani. Kwa guys, kwenye video iliyopita unaweza ukaona vizuri zaidi kuhusiana na hii mashine. Was trying my best kuielezea huko. And kwa hiyo kwenye swala la nne ambalo ni la msingi na no, swala la tano guys, I'm sorry. And swala la tano ni security and data privacy guys. Jamani, kwenye mitandao ya kijamii ni kuna maskama wengi, yani ni wengi sana sana sana. Kwa hiyo hii ni changamoto. Kwa hiyo unaanza biashara, make sure kwamba umeweka njia zako za malipo sahihi, maanake watu wanaweza kaingilia in your account ukiwa umeweka details zako ovyo, and you can lose au uka lose access na account yako na vitu kama hivyo. Kwa hiyo make sure kwamba umefuatilia vizuri. So endapo umependa video kama hizi, unataka niendelee kuwafundisha kuhusiana na biashara mtandaoni, make sure umesave video, umecomment hapo maoni yako kuhusiana na biashara mtandaoni guys. I'm here for you. So maoni yenu ni jambo la msingi zaidi kwangu. Endapo utahitaji msaada wote kuhusiana na kuagiza bidhaa zako kutoka China au unahitaji msaada kuanza biashara, tunakukaribisha upige simu kwa namba ambazo unaziona hapa kwenye screen, au unaweza kutuandikia ujumbe WhatsApp, au social media zangu zote zipo open, unaweza ukatuma ujumbe na ukajibiwa kwa wakati. So follow me for more and share na marafiki na wao wapate kujifunza. Bye bye for now.